Hmm? Hello Marcus. Hmm? We ni nani wake? Ndio nauliza we ni nani wake kwani? Ati mteja wa nambari. Mteja wa nambari unaniambia nini? Unaniambia nini wewe? Eh, we kama ni mama yake amekutafuta alafu anakupea simu hapo unamwambia kwa mteja wa nambari utajua. Amekata tena simu. Yaani Marcus tumeachana ameenda kutafuta mama mwingine anaongea hapa kizungu ananiambia hapa mteja wa nambari ndio huyo anapiga. Hello Marcus. Yaani vile tuliachana mama kutafuta wa mama wengine alafu unawaambianga tu nikiwapigia simu nawaambia tu waniambia hapa mteja wa nambari, mteja wa nambari, mteja wa nambari, si ndio? Yaani unafikiria mimi nasikia vizuri. Hata sikuwa nataka hiyo. Mimi nilikuwa tu nataka nikwambie nimeona slippers zangu mamako akitoka nazo kwa choo ya Kanjo kwa Rwanda kwa market. Sasa vile tuliachana ulipa slippers zangu ukapelekea mamako, umeanza kuchukua mali yangu unaanza kawa watu wa kwenyu, si ndio? Sasa nilikuwa nataka hizo kocha usiongee nikiongea, nilikuwa nataka slippers zangu ulete tu mapema hivi kabla ya kesho ijafika. Kesho ikifika na kesho ni Sunday na zilikuwa favorite Sunday yangu, utaona. Usipoleta tu leo, kesho ikipita usilete. Alafu na mimi utaona vile nitakufanyia. Nitakuja kwenyu na teti papako. Alafu hii Christmas hamtakula kitu. Hiyo pesa ya Christmas papako ananipeleka nayo out. Na nimesha kuambia. Na next time nikipatana na mtu amevaa slippers zangu, akwe sister yako, akwe papako, akwe brother yako mdogo, nitamweka kofi. Utajua mimi sipendangi ujinga. Hmm? Yaani Marcus ananipea slippers zangu anapeleka kwao. Anafikiria mimi ni mjinga, si ndio? Hmm?